Nimekuja kugundua kuficha maovu ni ngumu sana. Tanzania walikuwa wameziba kabisa mitandao ya kijamii, vyombo vya habari, hakuna taarifa mitandaoni. Mabaya wao wenyewe ndio walikuwa wanajua kama viongozi wa CCM, na walikuwa wanasukuma kabisa hata maafisa wa polisi muda mwingine wapoteze evidence na vitu kama hivyo, lakini polepole tu kadri muda unavyozidi kuendelea, hata hao hao maaskari, sio kila askari anaweza akawa anamkubali Mama Samia. Kwa hiyo kuna wengine ambao wanaweza wakawa na hizo records na mwisho wa siku wakazisambaza kwa watu wengine ambao hata wakizitoa hakutakuwa na shida yoyote. Sasa hebu pata hii hapa. President Samia Suluhu administration is facing serious blames due to its handling of the post-election protests that have shaken the country. This situation arises after a coalition of African civil society organizations accused Suluhu's administration of facilitating mass killings and extensive human rights violations. African human rights organizations have charged President Samia Suluhu's government with mass killings and human rights violation in post-election protests. They claim that more than 3,000 individuals were killed, thousands are still unaccounted for, and mass graves are being dug in major urban areas. Reports indicate that security forces conducted night time raids and executed targeted shootings, including those of minors. As you can see, hapa Tanzania, rights group claims 3,000 killed and as court charges hundreds with treasons over election chaos. They allege that over 3,000 people are killed, thousands remain missing, and mass graves were being dug in major cities. Security forces reportedly carried out night raids, arbitrary arrests, and targeted shootings, even of children. So Tanzanian courts have charged hundreds with treason, attracting criticism for the absence of legal representation and allegations of judicial overreach. They accused Tanzanian authorities of systematically targeting civilians in what they described as crimes against humanity. So the coalition has urged Suluhu to resign immediately and face legal action, asserting that she has forfeited the moral authority to govern. And sasa ndo inajulikana kwamba kuna makaburi tu ambayo sasa hivi au sehemu maalum, sehemu tofauti tofauti, sehemu maalum lakini maeneo tofauti tofauti ambapo watu walikuwa wanazikwa. Unajua wakiwa wengi hivyo pia inafika point wanaogopa. Ila sasa kitu ambacho kinanishangaza ni hata ukiwazika si watakuwa hawapo tena, yani watakuwa hawaonekani. Kwa hiyo sasa hata wazazi si wataulizia kwani walienda wapi? Mnipata? So bado itajulikana tu kwamba hawa watu waliuawa wakafichwa, or waliuawa wakazikwa sehemu ambazo hazijulikani. Kwa yani at the end of the day hakuna hapa kuhepa. Yani hakuna, bora tu amekufa mtu, hakuna shortcut. Yani there is no way utaficha kwamba hakufa ama hakusui nini. Kwa sababu there is no way utaniambia watu 1000 wamepotea. Wamepotea wameenda wapi? Kwani hawajui ni watu wazima, hawajui sehemu pa kwenda, hawajui manyumbani kwao, hawajui wake zao, hawajui watoto wao, hawajui mitaa zao. Umenielewa mtazamaji wangu? So hapa kuna vitu vingine ambavyo vinafanyika, yani hata kama ndo kuzika, ndugu yangu, bado itajulikana tu kwamba hapa Tanzania watu waliuawa, kuna watu 1000 ilikuwa hivi na hivi na hivi walipotea na nini na kama. Kwa hiyo kama ikitokea kitu ambacho kinazungumziwa sasa hivi ni cha kweli, basi Mama Samia naye atapata shida sana na kusamehewa itakuwa ni vigumu. Wacha nikwambie, Ruto leo hii huwa watu hawampendi kwa sababu eti hajafanya labda hata vitu ambavyo alisema atafanya. Hapana, yani hiyo ni watu ambao kwanza hata wanakasirikia, hiyo ni wachache sana. Let me tell you, watu kuuawa namna ambavyo walikuwa wanauawa ililetaga hasira sana zaidi ya watu namna ambavyo wanafikiria kwamba unajua hakutimiza ahadi zake na nini. The way maafisa wa polisi walikuwa wanaua watu, hey, the way watu walikuwa wanapigwa, trust me, ndio ilifanyaga watu wakawa na hasira sana, kwa sababu people were like no, sisi ndio tumekuweka hapo, mbona waga unatuma maafisa wa polisi waje watupige? Unapata watu wakawa na hasira, mpaka leo hii watu wana hasira. Hata Ruto mwenyewe anajua, sema tu hawezi akasema, lakini anajua the reason why watu waga wamemkasirikia na namna ambavyo watu waga wana behave hata kwenye social media, wakimchora, wakimfanyia nini, ni kwa sababu huyu ni mtu ambaye kitu cha kwanza yeye maisha yake yanaendelea vizuri, watoto wake nini, familia yake, mambo sawa, lakini when it comes to watu, maafisa wa polisi walikuwa wanatumwa kufanya vitu ambavyo havikuwa vizuri. Hasira waga inatokea hapo. Yaani kama haingekuwa ni Mambo ya kuuana na nini, mambo yangeenda tu sawa, lakini ndio hivyo. Same thing inafanyika huko Tanzania. Mama Samia leo hii unaona kabisa anachukiwa. Why? Hivyo tu watu wameuawa wengi. Sio siri tena, watu wameuawa wengi. Yani whether umezima internet au yani ndio hivyo. Ndio vitu ambavyo in fact sasa hivi ndio hizo videos zitaanza kujitokeza nyingi sana. Kwa sababu kipindi kile internet hakukuwa, lakini simu zilikuwa zina record. It's not that simu zilikuwa zimezimwa. Umepata hizo videos zipo, evidence zipo za kutosha. And hii hapa itamletea shida sana kama ikijulikana, kwa sababu polepole tu hata watu wasikuwe na mbio, itakuja kujulikana tu kwamba kumbe hii ilikuwa hivi na mambo kama hayo. So yani Tanzania kuna hasira nyingi nyingi sana, umeelewa? Yani kutoka kwa ukosefu wa uhalali wa uchaguzi, unapata yani 98%. Ai. Yani watu wanaangalia tu hivi and they're like, ah, hapa kuna shida. Unapata? Hapa kuna shida. Kuja kwa matumizi ya nguvu kupita kiasi na vifo vya raia, hapo sasa ndo, hapo ndo tunazungu, hapo ndo tupo sasa, mtazamaji wangu. Unapata eh? Hapo ndo ukosefu wa uwazi na uwajibikaji. Unajua serikali imekosolewa kwa kutotoa taarifa kamili kuhusu idadi ya walio, hawataki kusema hata ni wangapi, what happened, nini, yani hawataki. Unasikia Mama Samia anasema eti watu ambao walikuwa wanafanya maandamano kwa wametoka nje. Sasa unaona vitu kama hivyo, hivyo ni vitu ambavyo vitaleta shida sana. Unapata? Sasa hivi kuna trauma, mshtuko wa kijamii na kiakili. Kuna hiyo trauma kwamba eish, yani mafamilia zimepoteza wapendwa wao, wengine watoto, unapata? Yani kuna maumivu, yani kabisa kuna maumivu, and maumivu hayo ya pamoja yanaacha makovu makubwa katika jamii. Na msamaha, yani hapa Mama Samia sijui atafanya nini. Sijui atafanya nini. Hapa kuna tamaa ya maadili na uongozi bora inafanya hata watu wasimsamehee kabisa. Watanzania wengi walitarajia uongozi wa huruma, yani uongozi fulani, yani okay sawa, tumekosana, hatujaelewana, lakini lazima tufanye nini? Uadilifu na uwajibikaji lazima tuione kutoka kwa rais. Mpate wengi wakahisi hapana, tumehujumiwa kimaadili na kisiasa. So kuna vitu kama hivyo lazima pia viangaliwe, mtazamaji wangu. So tunasubiri, watu wanangojea tu kama itatokea jambo. Though mimi kwa upande wangu mimi nilikuwa nimewapa maoni yangu kuhusu labda wale ambao wanasubiri kama itatokea swala la kukamatwa kwake Mama Samia na nini na vitu kama, but mimi I told you very well kwamba haitakuwa rahisi. Yani ni moja kati ya vitu ambavyo don't expect labda Mama Samia kuchukuliwa hatua. Yani vinaweza vikaongelelewa, vinaweza vikafanywa nini, lakini Tanzania kama Tanzania kama mahakama, unaona kitu ambacho mahakama inafanya, inakucharge na treason. Unajua next time hata ukitaka kumpinga inakuwa ni vigumu. Do you know that? Yani kuna vitu vinafanyika pale, ni vitu ambavyo mtu anafanya kitu ili wewe uogope, na ndio kitu ambacho kinafanyika pale. And ndio vitu ambavyo waga vinaongeza watu wanakuwa na hasira zaidi hata mara sijui ngapi. Umeelewa mtazamaji wangu? So the way ana deal na situation ambayo wapo Mama Samia ndio inampunguzia points nyingi sana. Yeah, kwa sababu okay, 98 hata nashangaa. Unajua kuna vitu vingine waga najiuliza nashangaa yani. Jamani mimi nipate 98%, najua nitapata 98% hata kama mimi naachana nao tu wale wapinzani tu jana wasimame wao wafanye wanavyotaka, wafanye kampeni zao, hakuna hata kushikana, hakuna bora tu najua mimi nitashinda, ndio hivyo. Hata sihusiki, sishughuliki na hivyo vitu vingine vya siku wakanyanyasa, siku washika. Hii itakuwa ni noma sana. Kama imagine watu almost 300 na treason jamani. Wewe unajua familia zao wanasemaje? Mama Samia ni mnyama. Yaani watu tu kujitokeza na kuonyesha kwamba jamani this is not right. Imegeuka kitu kikubwa mpaka sasa hata yani imekuwa kitu kikubwa mpaka hata wao wenyewe wanashangaa. Sasa mama, kwa nini waga unafanya hivyo? Why? Mbona unafanya hivyo vibaya? Mbona unafanya hivyo vibaya? So mimi hapa nipo tu, ikitokea kingine nitakuwa nakuletea mtazamaji wangu, but again wakati mengine yakiendelea huko Tanzania, wacha nizungumze na ndugu zangu ambao wako Washington DC Marekani. Huko kuna restaurant ambayo inaitwa Serengeti Restaurant and Lodge. Pale jamani, wale ambao wanamiss vitu vya nyumbani, vyakula, vinywaji, sehemu, yani okay, talking about sehemu ya starehe ukiwa Washington DC, kwa sababu najua kuna watu wanapataga ugumu sana wakiwa ugenini and watu wa Washington DC na mitaa yote ambayo inaizunguka. Hapa kuna mambo ambayo Ukiyapata utakuwa vizuri, utamiss tu nyumbani, lakini sio vitu vingi vya nyumbani, au sio? Kwa hiyo iangalie taarifa hii hapa mwanzo mwisho, lakini ukimaliza make sure una like the video, una subscribe and mwisho siku kila kitu kitakaa vizuri sana. Bye bye. Kwa ndugu zangu ambao wanaishi Marekani au hata wanaopanga kusafiri Marekani, Washington DC na mitaa iliyoizunguka, nina taarifa nzuri sana kwenu. Usihofu tena, maana Serengeti Restaurant and Lounge inakupa mazingira au environment nzuri sana ya nyumbani Kenya na Afrika Mashariki kwa ujumla. Hapa utapata vyakula na vinywaji vyote vya nyumbani Kenya. Kwa mfano, ugali nzuri na tamu ya nyumbani, mboga tofauti tofauti, samaki, nyama na vingine vingi unavyomiss kutoka nyumbani. Na usisahau mziki mtamu pia kutoka kwa wasanii wako pendwa wa nyumbani. Na cha ajabu ni kwamba bei yao ni nafuu sana. Fika uenjoy. Serengeti Restaurant and Lounge kwa wanaoulizia inapatikana 6210 Georgia Avenue, North West, Washington DC, Marekani au USA. Na kwa mengi zaidi piga simu nambari 240-549-5704, 240-549-5704. Na pia ni kurahisishie tu mambo, watembelee kwenye website yao ujionee mwenyewe mazuri wanayotengeneza, utafurahi sana. Link nimekuwekea kwenye comment section. Asanteni.